Hivi kwenye kata hata tukaamua basi miradi midogo tu kata nzima, mathalan ziko kata zina misikiti mpaka 10. Kuna kata alhamdulillah nyingine pengine msikiti ni mmoja tu, lakini ziko kata zina misikiti hadi 10. Tukasema kwa mfano, shekhe wa kata pamoja na baraza lako kwenye kata yako, mkaitisha kikao chenu, mkaweka mikakati kwamba sisi hebu tuanze na miradi ile ambaye inakuwa ni huduma zaidi kwa watu. Mathalan ni bucha ambaye inakwenda kwa mujibu wetu sisi. Hivi mmeanzisha bucha pale, lazima utakuwa na wafanyakazi hata kama ni wawili watatu, lakini tayari ni uchumi ule. Watu watatu kwenye kata zenu Waislamu wamepata mahala pa kujishikiza. Alafu mkiendelea nayo mtakuta mnaweza kuwalipa hata waalimu wanaofundisha madarasa kwenye kata zenu, hawa walimu wanaoteseka hawa. Lakini kata itakuwa na yenyewe, hata shaka wa kata akidai posho ana haki, kwa sababu msifikiri kwamba nyinyi hamtakini kupata posho, mnatakiwa mpate posho, lakini sasa zipatikane wapi? Ni mtu kujipima tu, ana uwezo wa kuanzisha jambo. Haya tunaweza, hatuwezi mashekhe? Ndugu zangu, tunaweza, alafu tutajijengea heshima. Unajua, ukiwa na kauchumi fulani kwenye kata yako, wewe lazima uheshimiwe, lakini kila siku ukiwa omba omba pale unadharaulika. Hawa hawa watumie kutengeneza mradi, si unawatumia kuwaombaomba kila siku, watakuchoka, watakuwa na kukwepa. Wakutengenezee mradi ambaye mradi utakupa wewe shaka wa kata, utakuwa na kaposho, ambapo sasa kwa kaposho hako hutakuwa tena unawaombaomba, watakuheshimu wale. Mara nyingi hii shida zetu sisi mashehe ndio zinafanya tusarauliwe. Sasa mtu ulikuwa na shida juzi tu, umeenda kwake ukamuomba akakupa kidogo, hivi kesho hata kama akafanya jambo la hovyo utamkemea? Udhalili huu tuna uwezo kuuacha, tujitambue tu jamani. Tumepewa nyenzo. Unapokuwa wewe ni kiongozi umepewa, sio mpaka uletewe na vifaa na vitu gani, wewe jiongeze sasa. Sasa kata zikipata uchumi, hata wilaya itakuwa na uchumi.